Mwisho. Kweli sio kweli? Sabu anamtoa mtu wa maana, baada ya kutia Faridi anamtia Mkane. Hii hatujaribu, sio mechi ya majaribio hii. We need results more than unbeaten. Tuache kudanganyana. Hii mechi leo tunashinda mapema kwa mfano, sababu mbili au tatu. Moja, penati aliyopiga Mayele, angepiga Juma Shaban Bangala, tungekosa. Ndio kwa nini Mayele amekosa penati? Kwa sababu ana pressure ya kuwa mfungaji bora. Tunakuendelea sasa hivi tunahitaji kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Mayele, cheza teamwork, usicheze ufungaji bora. Ukicheza ufungaji bora hatufiki kokote. Ukicheza teamwork utafika kokote. Faisal, cheza teamwork, usicheze mfungaji bora. Ukicheza timu bora tutafika mbali. Ukicheza hii ya Mayele afunge hatufiki kokote. Hata kina Mpole kwenye timu zao hawafungi safari hii kwa sababu timu inahitaji kuto kushuka daraja. Yanga inahitaji ubingwa, haihitaji mtu takwimu za mtu binafsi. Haihitaji unbeaten. Unbeaten results inakusaidia nini wewe? Wewe inakusaidia nini? Una furaha leo? Hatujafungwa. Mbona una huzuni wewe? Kwa sababu ni unbeaten, lakini matokeo haya ni mabaya kwetu. Benchi la ufundi lijue mashabiki na kikosi cha timu kigombee ushindi. Ndio Simba wanatushinda hapo. Simba wanatushinda technically kwa sababu wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki, ikifika kwenye swala la ubingwa wanakuwa very serious, iwe kimataifa au ndani. Wanajua watahitaji kufanya nini kimataifa au ndani. Safari hii Simba tulisema amepotea. Gap sasa ni ngapi? 8. Simba akiendelea kushinda, Yanga aka lose confidence, they are no longer the champion of this country. The trophies will go away definitely. Asanteni.